Imekuwa siku njema kwenye jiji letu la Arusha pamoja na wananchi wake. Tumezindua maonesho ya utalii yanaitwa Karibu Kilifair ya mwaka 2022, maonesho ambayo lengo lake kubwa ni kukutanisha wadau wote wanaohusika na masuala ya utalii wakiwemo wasafirishaji, watembeza watalii na wengine wote. Maonesho haya ni maonesho makubwa kwa nchi yetu, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Na tunataraji kupitia maonesho haya kwamba yataiambia dunia kwamba utalii sasa umefufuka tena baada ya kupitia kurupushani zile za corona, uviko 19. Sasa kupitia tukio hili na maonesho haya tunaamini watu wote watafahamu, watajua kwamba sasa tunaweza kutembelea Tanzania, sasa tunaweza kutembelea Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa watalii popote walipo na hasa pia Watanzania kwamba tutembelee vivutio vyetu vya kiutalii vilivyoko hapa nchini. Wote tunavifahamu, tuna Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na vingine vyote, kwa sababu maeneo hayo sasa yanapitika kwa urahisi, yanafikika kwa urahisi, lakini pia masharti yaliyokuwapo yamelegea kidogo kwa sababu janga lenyewe tulilokuwa nalo limepungua. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana watayarishaji wa tukio hili na maonyesho haya. Kwa kweli walikuwa wamejiandaa vizuri, kwa sababu tukio nilikuwa nikidhani pengine itakuwa dogo, lakini tukio kubwa sana linawahusisha wadau kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi za Afrika, nchi za mbali, Amerika, Ulaya na mahali pengine. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa sababu ubunifu huu ni wa msaada sana kwa nchi yetu, kwa sababu unatusaidia kutangaza vivutio vyetu vya utalii vilivyoko hapa. Lakini sio hivyo tu, wanafanya kazi ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ndio amekuwa namba moja mtangazaji wa utalii wa nchi yetu.
Exhibitors kutoka Zanzibar wamekuja kujumuika na ndugu zetu wa bara vile vile kutangaza utalii. Na hii yote ni jitihada ya kushajihisha jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour. Na tunahisi kwamba sasa hivi Tanzania tuko tayari kupokea ujumbe wa aina yoyote, ugeni wa aina yoyote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuhakikishia usalama kwa wageni kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Upande wa Zanzibar pia sisi pia tunahakikisha usalama wa wageni. Na hivi karibuni pia tumeanzisha kikosi kazi cha kuprovide usalama kinachoitwa Tourism Diplomatic Police, ambao tumepata msaada mkubwa sana kutoka wenzetu wa Arusha. Na tunaendelea kuwashukuru wenzetu wa Arusha kwa msaada tunaoshirikiana, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba utalii wa Tanzania unafatana na mbuga pamoja na fukwe zetu za bahari. Kwa hivyo wenzetu wa upande wa bara wanatoa utalii wa mbuga, na sisi upande wa Zanzibar tunatoa ufukwe wa bahari. Kwa hivyo kila kitu tunacho Tanzania.
Kwamba tumekuwa na COVID kwa miaka miwili na matarajio yetu actually yalikuwa ni madogo, lakini kutokana na mwamko ama kiu wana utalii walionao ya kuuza bidhaa zao ama product walizonazo, kumekuwa na mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo matarajio ambayo tunayapata ni kwamba watu watafanya biashara zaidi hata ya miaka mingine, na watu wana vitu vingi vya kuonyesha compare na miaka mingine. Rai yangu kubwa kwa wananchi na kwa tourism ya Tanzania ama East Africa, mje mjionee maonyesho ambayo yanaendelea kwa siku hizi tatu. Kuna mengi ya kujifunza hapa ndani, kuna semina, kuna mabanda mbalimbali ambayo unaweza ukaarrange hata holiday zako hapa hapo uwanjani.
Kwa hiyo sio kwa ajili ya wazungu tu ama watalii, Watanzania mnakaribishwa. Ndio maana tunasema kwamba tuna promote local tourism ama East Africa tourism. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, wana East Africa wote wajumuike kwa pamoja hizi siku 3 kwa ajili ya kujionea.